Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na lile bomu la Juma Lokole ambalo alidai kuwa yuko nalo kuwahusu Hamisa Mobetto, Aziz Ki na Rushaynah, ambako pia alimtaja na mwanadada Queen Masanja aliyekuwa mke wa Dr. Mwaka. Sasa ni kwamba lile bomu bwana hakulitoa kwenye akaunti yake ya Instagram, bali amefanya interview na ameweza kuzungumza kuhusiana na hicho kitu alichokuwa anataka kukisema kati ya Hamisa Mobetto, Aziz Ki pamoja na Rushaynah, ambako anadai kwamba Rushaynah ni mtu ambaye ni mnafiki sana. Rushaynah ni mnafiki sana kwa sababu zilivuja chats ambazo zinaonesha Rushaynah alikuwa akimsema Aziz Ki kuhusiana na mdomo wake kwamba Hamisa Mobetto ameolewa na mwanaume ambaye so unajua tena Aziz Ki jinsi ambavyo alivyo mdomo wake na nini, kwa hivyo akawa anamsema, au sio, mdomo wake. Lakini pia akasema kwamba Aziz Ki ni kama tu alivyo Haji Manara. Akasema kwamba Haji Manara anavuta sigara usiku kucha, mdomo wake unatoa harufu. Hizo ni chats ambazo Juma Lokole bwana aliweza kuzipata, ambako Rushaynah alikuwa akichati huko kwenye magurupu. Manake anamsema vibaya mtu ambaye alikuwa ni boss, tuseme ni role model wake, kwa sababu kipindi Rushaynah hajaolewa na Haji Manara alikuwa ndo wale unasikiaga timu Hamisa, kwamba ukimshambulia Hamisa basi Rushaynah atadili na wewe kinagaubaga. Lakini leo ndo hivyo, anamsema vibaya aliyekuwa role model wake na kumsema pia shemeji yake, ambako pia kwenye harusi pia alikwenda, naona bwana na zawadi akatoa, wakacheza pamoja na nini, lakini kumbe ndo hivyo alikuwa yani ni mnafiki, unajua zile kwamba mtu Hamisa anajua kuwa yeye ni rafiki yake na nini, lakini kumbe ni mnafiki. So Juma Lokole bwana, hivyo ndivyo ambavyo aliweza kusema kwenye interview ambayo akaweza kufanya na SNS, ambako jamaa alidai kwamba Rushaynah ni mnafiki na hakutarajia. Juma Lokole anasema hakutarajia kwamba siku moja Rushaynah atakuja amseme Hamisa Mobetto kwa jinsi ambavyo ni mashosti.